Anaitwa Zarinah Hassan akiwa na Tiffah Dangote, kipenzi cha Watanzania, yani wa TZA wenyewe. E bana, Zari na Tiffah sasa hivi ni mziki tu, na moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinawashangaza mashabiki wengi wa Diamond Platnumz ni vile ambavyo brother alikataa kuona Tiffah Dangote akijihusisha na mziki kwa siku za usoni, lakini ni kama Zari yeye huko hayupo kabisa, yani hayupo. Leo kuna hii video clip ambayo tunaenjoy nayo sana tu kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii, Zarinah Hassan akiwa na Tiffah Dangote. Bwana, niko na mengi ya kukujuza pia leo kwenye hii video clip, kile ambacho kinaendelea, lakini niko pia na kile ambacho Chibu ameendelea kukisimamia, msimamo wa dingi juu ya mtoto kujihusisha na music. Au vipi bwana? Wongo wengi huwa hawapendi wakisikia Diamond Platnumz anasema mimi sitaki mwanangu ajihusishe na muziki. Afu ushai kuuliza hili swali eh? Hivi kwa nini yani wasanii wengi ambao tayari wamefanikiwa kwenye muziki huwa hawataki kabisa kuona familia zao zikijihusisha na muziki? Yani wanajioji, sipati jibu. Ni kitu gani ambacho huwa kinatokea hapa? Kwa sababu mbona Chibu ma Rolls Royce, marenji, ma V8 kama hivyo, mandege sahihi anakuja kupitia muziki. Sasa kwa nini asijihusishe Tiffah? Sema hivi ndivyo Chibu amekuwa anataka mambo ziende. Sasa mzazi mwenzake upande wa pili, kuna siku nishai kuzungumza pia kwamba Zari amewahi kufanya muziki. So akiwa kama mwanamke anajua vitu ambavyo alienjoy wakati anafanya game ile hapa la muziki, na nimegundua pia kupitia hizi mambo ambazo anazifanya Zarinah Hassan ni kama yeye anatamani kuona mwanae akijihusisha na muziki. Yaani sio mchongo Tiffah kuimba, yani kwani shilingi ngapi bwana we. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Mashabiki wengi pale chini wamedropisha kwao. Sema kama time yangu itaruhusu pia inabidi nipite na baadhi ya wanazengwe kwa vile ambavyo wanavizungumza kwa Zari the Boss Lady. Kuna watu wanasema ni kama una kiburi hivi mama. E bana, labda nikutoe hofu tu kwamba katika vitu havimfurahishi kabisa Diamond Platnumz, ndio maana humuonage akimposti Tiffah Dangote akiwa na anaimba, anacheza mziki. Yaani amekuwa hafanyi hizo mambo. Sema wanasema sio chula tu, sio kenge tu ambaye hawezi kuzaa mjusi, lakini hata chula hazai nyoka siku zote bwana. Kwa hiyo hiki ndicho alichokipanda Chibu, na hizi ndio DNA zetu kwake kupima kwamba je, hii blood yako brother? Kwa sababu saa hii hapa ni easy tu kumwona Tiffah Dangote akiyarudi kama babake, sababu mwanamuziki. Mimi nashindwa vipi kuyarudi, yani ile ki Michael Jackson au vipi bwana? Kutokea SA South Africa, hii ni video ambayo ameituma Zarinah Hassan kupitia ukurasa wake pale wa Instagram. Wabongo sasa, wabongo sasa. Huyu hapa kwa mfano anaitwa Asmani. Mwanangu jina lako la mbele umepiga mwingi. Jina mbele kama tusi brother. Kusoma hapa changamoto. Sawa bwana. Wimbo ni unaitwaje hii ngoma jamani? Sema nimetamani pia ingekuwa inaweza kusound fresh hapa, ningekuwekea hapo uweze kuishi nao. Sema kutokana na harakati na formula za hapa na pale itakuwa ngumu kuisikiliza hii ngoma. Ningetamani usikie kile ambacho kinaimbwa hapa, Anzeli Zari na Tiffah Dangote wanaofanya wa mchezo ambao wamekuwa wakiufanya yeye pamoja na mwanae. Though Tiffah amekuwa, kuna jamaa hapa ameandika kwamba Tiffah tayari wazee wa midevu wameanza kujisogeza hapa. Bwana bwana bwana, mtatoana nduki na Chibu. Chibu inabidi afuge dogi hapa bwana. E bwana, Zarinah Hassan na Tiffah wameendelea kuwasha moto na Zari ameendelea kusupport kipaji cha mwanae Tiffah Dangote kuhusiana na music, kwa sababu ni mara nyingi anaposti video clip za Tiffah akisikiliza muziki ama kucheza, na amekuwa anaupatia ile kinoma noma. Mpaka saa hii hapa nafikiri Tiffah akiingia studio kuna kitu ambacho anaweza akatotolea. Siamini kama atatoka kapa kutokana na talent ambayo anaonekana kuwa nayo. Bwana, miezi kadhaa huko nyuma alizungumza Chibu, alisema kwenye maisha yake hatamani kumwona mwanae akijihusisha na muziki. And I believe pia hii kitu nimekuwa naizungumza mara nyingi. Anasema sababu washikaji mnapiga mirudhi sana, lakini pia hamnaga dream na watoto wa kike. Nyinyi mnapiga tu vyenu afu mnasembeza. Sema ukipata nafasi pia ya kudate na Tiffah unaweza kuwa mpole. Yaani kwa mfano mimi hapo sasa ndio kwamba yani kana kwamba nakuwa mpole hapa kwa sababu baba mwenyewe kwanza namuona pesa mingi pale. Kwa hiyo lazima utulie. Mimi sidhani kama Tiffah atakuwa na virungu yani zile 100,000 nywele hapana, hazipo hizi. Kwa hiyo hii ni fursa pia washikaji zangu. By the way, I'm kidding.
Ni utani bwana, mimi najitahidi tu kuweka vitu viende sawa. Weekend ndio hii hapa imeanza. Tiffah Dangote na Zarina Hassan wamekiwasha hivyo wakicelebrate siku hii hapa yao muhimu. Na lipi la kumshauri Zarina Hassan katika kumsupport Chibu kwenye harakati za kutokutaka kumuona mwanae akifanya mziki? Sasa mama amewahi kufanya mziki kama mwanamke na alionja raza. Anataka na mwanae pia apite huko. Kutokea +254 Kenya, Tanasha Donna alisema hataki kumwona mwanae wa kiume Naseeb Jr akijihusisha na mziki. So hii hapa ni vice versa fulani hivi ambayo imekaa ki utu uzima. Diamond anatamani watoto wake wa kiume ndio wajihusishe na muziki, lakini sio wa kike kama Tiffah. Lakini by the way, kinyume chake sasa inaonekana kabisa mwanae wa kike ndio anataka kufanya muziki na wa kiume hawana mpango. Noma hii hapa. Fresh, endelea kuitizama Hot Chamber. It's another beautiful weekend. Popote ambapo unaitizama Hot Chamber. Hadi wakati mwingine, I will be back here.